Nane nane.
Mama, ulipotazama ardhi ya nchi yako ukagundua rutuba ya kustawi mazao, ukaweka mazingira bora tulinde wanao, ukatupa na uhuru tuuze mazao.
Ninataka kuwakumbusha TARI. Niwaombe muwe watundu kidogo kwamba katika mikoa yetu ni kama yapo mazao ambayo yamezoeleka. Haya ndiyo mazao ya mkoa huu. Mimi ninachowatarajia mfanye ni pamoja na kufanya utafiti kwamba zao fulani linakubali kabisa vizuri, isipokuwa changamoto moja, mbili, tatu, ili tuzitatue hilo, alafu tunakuwa tumepanua wigo wa mazao yanayozalishwa katika mkoa ule. Nafikiri niliwaambia siku moja Dodoma. Na kwa sababu nilikuwa nimewauliza, niliona parachichi, nikawaambia hizi zinatoka wapi? Mkaniambia zinatoka Njombe. Nikawaambia za Dodoma ziko wapi? Na huyu aliyenijibu akaniambia parachichi haistawi Dodoma. Sio kweli, hamjajaribu. Kwa hiyo mimi nawataka pia muwe mnajaribu, lengo iwe ni ku diversify, kupanua wigo wa mazao ambayo yanastawi katika nchi. Ukiwaambia watu kwamba apple Kiswahili ni nini? Apple, tufaa zinastawi Dodoma, watu wanapoangalia wanasema haiwezekani, lakini zipo. Parachichi tena Dodoma inaonekana zinakuwa kwa haraka kuliko hata hizi za kwenye baridi. Kwa hiyo mimi challenge yangu kwenu, hebu mdiversify utafiti, msitake tu for granted kwamba hiki kitu haki kwa mazingira ya hapa mnasema hapa ili zao la baridi, ili zao la temperate. Tumeelewana?
Na moja ya research center ambayo tumeweka resource zaidi, mojawapo ni Naliendele, nyingine kwa yule dada Catherine Lingano kwa sababu ya multiplication, na kule tunaenda kuweka maabara ya tissue culture kwa ajili ya kuzalisha miche. Kwa hiyo swala la budget ya usije kusikia tena siku nyingine ukipita ukikutana nao wakikwambia hawana hela, watakuwa sio wa kweli
Na mimi nitapita Lakini Mheshimiwa Waziri, nirudie tena kusisitiza, tusipotoa fedha za kutosha kwa tafiti za kilimo, tumeua kilimo.
kabisa.
Mimi sitarajii hili litokee chini ya ukuu wako wa wizara ile. Lazima tuthamini utafiti, jambo muhimu sana. Hili ndio litatusaidia kuongeza tija katika kilimo. Hili ndio watatusaidia hapa kutengeneza hizi byproducts ninazoona. Niliona hii kwa mara ya kwanza naliendea. Kumbe vinginevyo yale mabibo tulikuwa tunatupa, lakini hawa wanayatafiti, wanatafiti magonjwa ili tuweze kuwa na miche bora zaidi na kadhalika na kadhalika. Tuzalishe miche ambayo inazalisha zaidi. Bila utafiti tutaendelea kulima kama mababu. Hii haikubaliki. Kwa hiyo ili mkalisimamie ule ubahili bahili na ndani ya wizara mnahodhi pesa ambazo ni kwa ajili ya utafiti, waambie na watu wako waache.
Okay. Sawa.
Hili ni jambo la muhimu.
Na.
Ndio maana nimewaona nikakumbuka na maziwa ya korosho. Watanzania wengi hawajui, tunatafuna tu korosho, kumbe hata mtoto asiye na meno anaweza akapewa maziwa ya korosho. Safi kabisa.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.